Pamoja na manispaa nchini wamekubaliana kuondokana na tatizo la ujenzi usio rasmi katika maeneo ya mijini kutoka wastani wa asilimia 64 hadi asilimia 50 ifikapo mwaka 2020, ikiwa ni hatua ya kuboresha miji nchini ili iendane na kasi ya maendeleo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amewataka viongozi hao kutoingiza masuala ya kisiasa wala kufanya kazi kwa mazoea na badala yake wafanye kazi kwa weledi ili kufikia malengo ifikapo mwaka 2020. Sechelela Kongola kutoka huko Arusha ametutumia taarifa ifuatayo.
Mameya wa majiji matano nchini, manispaa, wakurugenzi pamoja na wakuu wa idara na makatibu tawala wasaidizi wakiwa wanakutana jijini Arusha katika mkutano mkuu wa mwaka wa mtandao unaojumuisha miji nchini TASIN, ambao wanapanga malengo ya maendeleo ifikapo mwaka 2020, hatua ambayo inatajwa kuanza kuzaa matunda kutokana na miradi mbalimbali kuanza kutekelezwa. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amewataka viongozi hao kuongeza kasi ya kujitegemea kwa miji hiyo ifikapo mwaka 2020 na kuboresha huduma.
Tunatarajia kupunguza ujenzi usio rasmi mijini kutoka wastani wa asilimia 64 mpaka asilimia 50 ifikapo mwaka 2020. Kuongeza kujitegemea kwa miji kutoka wastani wa asilimia 27 mpaka asilimia 60 ifikapo mwaka 2020, ikiwa ni pamoja na kuboreka kwa huduma za usafi, taka ngumu, uwezo wa taka ngumu kutoka asilimia 51 sasa mpaka asilimia 87 na taka mimina kufikia asilimia zaidi ya 45.
Mwenyekiti wa TASIN ambaye pia ni meya wa manispaa ya Temeke Chaurembo Abdalla amesema miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa kupitia TASIN, huku meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro amesema mradi huo umeweza kutoa mafanikio kutokana na kupata fedha za ujenzi wa barabara.
Miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa katika halmashauri zetu ni moja ya matunda na mazao ya TASINE.
Na faida kubwa, tuna mradi wa bilioni 18 ambao unatekelezwa mwaka huu kuanzia mwezi huu wa 7 katika jiji la Arusha. Kwa hiyo kwangu mimi ni fursa.
Mkurugenzi wa jiji la Arusha Juma Idi amesema wameanza kutekeleza utaratibu wa kuondoa biashara katika maeneo ambayo hayakusudiwi.
Yako Ukalimitedi kule Ngarenaro, wale wote wana maeneo ambayo yalikwisha tengwa kwa ajili ya magereji eneo la Suye, na halmashauri ilikwishapitisha uamuzi wa kwamba wale watu lazima waondoke, na niseme tuna kamati ya ulinzi na usalama imekwisha ridhia.
Mameya hao wamedai kuwa mkutano huo utawasaidia kupata kauli ya pamoja ya namna kusaidia kuendeleza majiji kupitia wahisani. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.